So ladies and gentlemen, wanasema za mwizi ni 40, za mwizi siku zote ukuwa 40. Sasa leo Simon na mwenzake wameweza kushikwa, Simon na Alex wenzake wameweza kushikwa rasmi, na nataka kuelezea tu ya kwamba unaowaona hapo ni wanaume wawili ambao wamejifanya ama wamejirembesha kujifanya akambe kama hao wako na jinsia ya kike, na siku zote mi huambia watu kwamba kukitokea siku moja Kenya ama kutokee masaa 24 Kenya, endapo tutakuwa hatujapata kisanga chochote, basi nafikiri hiyo siku labda dunia itakuwa imeisha, because Kenya ni visanga baada ya visanga each and every time. So nataka kukuelezea umaarufu wao hawa ambao ulianza na jinsi gani walivyoshikwa ama ni kitu gani ambacho walifanya mpaka wale maofisa wa DCI Kenya wakaweza kuwakamata, na tukagundua ya kwamba hawa sio wanawake kama vile ambavyo walikuwa wanajitambulisha kwenye mitandao. Kwenye mitandao ni watu ambao walikuwa wanajiita Kirinyaga Queens, yani walikuwa wanajifanya kambe kama hao ni mademu, ni wanawake ambao kazi yao kubwa ambao walikuwa wameadvertise, wanasema kazi yao kubwa ni kufanya nini? Kufanya massage wanaume. Of which wanaume wengi sana walivutiwa na ule muonekano wao. Ukiangalia ni wasichana ambao wamerembeka, ni warembo, ni weupe, wanatengeneza nywele zao smart, wanacheza kwa musical. Nitakuwekea baadhi ya video zao hapa uweze kuziona mwenyewe, afu utaniambia kama ni warembo kweli ama sio warembo, because ule urembo wao tuseme tu ule kweli umeshinda mpaka baadhi ya warembo wengine ambao wanajiita warembo ambao ni wasichana cha ukweli, lakini ukiangalia kiukweli hawa sio wanawake kama vile ambavyo wameonyesha. So there was this day ambao ili happen ambapo hawa wali organize wakapata mteja kama kawaida yao, because ni watu ambao wanachukua wateja ambao ni wanaume, wanaenda wanawafanyia massage alafu wanalipwa. In a way that walipochukua mteja wote wawili, walienda naye, walipofika naye kule ndani kwenye chumba ambacho wanastahili kumfanyia massage, walishikizia kwamba huyu mteja ni mtu ambaye ako na hela nyingi sana, na kwa sababu yule jamaa alikuwa amejihami in a way that yajuazi kabisa hawa ni wanawake, hawezi nifanya lolote, na endapo watataka kuniaktia basi mimi nitawageukia. Lakini alishangaa ama alishtushwa pale alipopatikana yuko ndani peke yake na hawa jamaa wawili walimgeukia na kumshikia visu na kumwambia kwamba lazima ututumie pesa kwa M-Pesa, kama sivyo tumalizane na wewe, na wakawapa uhalisi ya kwamba sisi sio wanawake kama unavyodhania, na wakafungua nguo zao ili kumuonyesha yule jamaa, kumuonyesha ule mpenga, yani kumuonyesha ule mkia wa wanaume, ili kumhakikishia kwamba sisi sio wanawake kama unavyodhania. So jamaa naye akabidi akawa hana lolote, akawa hana cha kufanya, kwa sababu alitishiwa ya kwamba anauliwa pale pale, na hivyo basi jamaa ikabidi atume takriban 200,000, 200,000 ambao DCI wameweza kuanalyze hiyo story. Ile jamaa ilibidi atume 200,000 Kenyan shilling kwa wasee, na after pale immediately jamaa alienda akapiga report kwa police station ambayo karibu hapo, na shughuli ikafanyiwa, wakachukuliwa uchunguzi, wakapatikana, wakakamatwa. Mpaka sasa tunavyoongea, as we are talking, sasa wako ndani wanasubiria hukumu yao au wanasubiria kwenda zao koti ili waweze kujitetea, kwa sababu wameaminisha jamii ama wameaminisha watu ambao wanafuatilia mitandao yao ya kwamba hao ni watoto wa kike, lakini kiukweli kabisa uhalisia ni watoto wa kivulana ambao wamejirekebisha ama wamejipamba ili waonyeshe tofauti fulani kule nje ili waweze kuvutia watu wengi. Na in case of this one, after me talking about this one, nataka kuongea kitu kimoja hapa, samahani sana because I do understand such people wana fan base kubwa sana. Yaani wanaume ambao wanajifanya kambe kama hao ni wanawake ndio watu ambao wana fan base kubwa sana sana sana. In a way that mimi kama KG Chipande leo nikitaka ni trend ama nikitaka nipate fan base kubwa, nikitaka nipate watu wengi sana waweze kufuatilia channel yangu, nianze kujifanya kambe kama mimi ni mwanamke, nivae mavazi ya kike, nipake ma lipstick, niweke manywele sijui hivi, nivae madera. Those people nitafuatwa. Nitatoa mifano tu baadhi, nimesema baadhi, na vile vile pia nimesema, nimetangulia kusema samahani, so msinione vibaya, but nitapeana mfano. Kuna jamaa fulani ambaye anajiita Prince Mwiti. Prince Mwiti ni jamaa fulani ambaye very famous kwa TikTok, ambapo nilishtushwa juzi kumwona kwamba amevaa dera alafu yacheza, alafu ukiangalia kwenye comments kuna watu ambao wanamsifia. You see, that is one. Second, kuna yule mwingine ambaye hata si lazima tumtaje, kila mtu anamjua, Kinuthia. Kinuthia ni mtu ambaye amejiweka kama mwanamke.
Na anavaa mavazi ya kike na shape yake inaonekana kama ya kike, na watu wamemzoea kwamba yeye ni mwanamke, na hata ukimwangalia hivi kama humjui huyu ndo Kinuthia, utajua kabisa, utasema huyu ndio mwanamke au utasema huyu mwanamke yuko bomba, lakini kiukweli ni mwanamume ambaye afanya nini? Amevaa ngozi ya kike. That is second. Third, kuna mwingine pia ametoka saidi ya Mombasa kule, nafikiri mwamjua pia yule, nimemsahau jina lake, lakini yeye pia mavazi ni yale yale, nimeweka picha yake hapo uweze kuiona, mavazi yake ni yale yale pia, na watu wengi wanamsifia, watu wengi wanamfuata na kupata fan base kubwa. Kisa na maana afanya nini? Anajitahidi kuvaa mavazi ya kike. There's another person ambaye pia ni upcoming TikToker ambaye ako na fan base kubwa tayari, lakini haimtoshi, inabidi atafute fan base zaidi pia, ambaye jamaa yuko Qatar, Doha Qatar, as we are talking sasa hivi. Jamaa fulani anaitwa Kawingui pia. Nilishangaa jamaa akienda live usiku anavaa madera, anaweka sijui manini mavipua huku just because aonyeshe ufano wa uke ili watu waweze kumpenda. Then mimi sasa hapa nitabidi nije nianze kuuliza mashabiki wa hawa watu, makosa ni yenu ama makosa ni yao? Na wewe kama ni shabiki wa yule, kwa sababu ya kwamba yeye amejifanya kama ni mwanamke, does it mean that you are so happy? Wewe wasikia raha kuona kile kitu akikifanya? Je, wasikia raha kumwona yeye akigeuza mavazi ama akigeuza muonekano wake ili aonekane kama mwanamke? Inakufurahisha hiyo process ama hiyo system inakufurahisha? Je, umeanza kufikiria wewe mtoto wako wewe ule mzaa mwenyewe, mtoto wa kiume akiwa kama vile, utafurahia wewe kama mzazi? Nafikiri ni wakati maalum sahihi mashabiki waachilie ama mashabiki wasiwaonyeshe support hawa watu na waambie tutakusupport. Just go to the comment there, waambieni kuwa na muonekano wako ule ambao tunakujua, tutakusupport vile vile ambavyo uko, na si lazima ukae na uonekano wa kike wakati wewe ni mtoto wa kiume. Si sawa, sidhani kama ni sahihi hivyo. So ladies and gentlemen, I do understand that a lot of people are going to criticize this, but I hate to talk about it because kuna leo na kesho. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.